Imenifika kwako, inanibidi niseme
Ili nipate.
Pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitume video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka, video call hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona wana
Say, oh my angel.
This again, imenifika kwako, inanibidi niseme ndipo nipone. Damn. Pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho yako taka, video calls hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwana dada, you're my angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai, juu ni upendo my dear. I miss you.
Okay, yeah, ni Bruce Africa, jamaa wa Arusha. Na sasa hivi yupo Arusha kwa sasa na tumemkuta yuko studio akiwa anaandaa nyimbo nyingine mpya baada ya ile ambayo aliyoitoa ya You ku make headlines sana hasa kwenye ukurasa wa TikTok. Watu wengi wamekuwa wakiupost hasa wakiimba, lakini pia pale kwenye YouTube tumeangalia sasa hivi na views zaidi ya 400,000 na iko kwenye trending. Nimeangalia hapa hata sasa hivi iko kwenye namba 60. Sasa tunaye, tujaribu kuzungumza naye kwa sababu amepitia mambo mengi sana, kwa sababu hata kwenye Bongo Star Search anatuambia msimu uliopita alijaribu kushiriki lakini hakuweza kushinda, alitolewa. Hayo na mengine mengi, kakubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview ya AyoTV pamoja na millardayo.com tuweze kuzungumza naye yale ambayo wewe mwenyewe huyafahamu. Kaka, mambo vipi?
Yeah, cool, cool bro.
Shwari?
Yeah, fresh. Kapambana mzee wangu as you see.
Yeah.
Yeah, man.
Bruce ni nani na ameanzia wapi?
Bruce ni msanii from Tanzania kwa sababu watu wengi wananiuliza kweli Mtanzania? Nashangaa. Mimi ni Mtanzania, natokea Arusha. Afu hapa unavyoona DM Records ndio sehemu ambako nimekulia hapa. Kuna producer anaitwa Dion Music. Yeye ndio producer ambaye nilimfuata, ilikuwa nadhani ni 2016 mwishoni 17 nilipomaliza shule hivi. Nilimfuata na akanipokea ndo akaanza kunifundisha vitu vingi sana about music, jinsi ya kuishi na watu, heshima na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni hapa ndio sehemu nilipozaliwa, Bruce Africa, yeah. Kwenye kuhusiana na mambo ya kuingia studio, recording na vitu vingine kama hivyo. So Bruce ni msanii wa Tanzania, anatokea Arusha, alianza kufanya kazi DM Records here. So that's me.
Okay, na hapa DM Records ndo ambapo nyimbo ya You ulitengenezea hapa au zipo nyingi pia?
Kuna project nyingi ambazo nimefanyia hapa, lakini hiyo sikuifanyia hapa. Lakini pia nilifanya kwa producer wa Arusha pia, beats. Lakini recording na vitu vingine nilifanyia Dar es Salaam. Yeah, lakini hapa tuna project nyingi sana ambazo zinakuja from here DM Records. Yeah.
Wengi wanakufahamu kama Bruce, lakini hatujafahamu majina yako halisi ni nani, na labda nje ya muziki unafanya nini pia, au lifetime yako yote una base kwenye music?
Mziki tu ndio kitu ambacho nakifanya, na Bruce ni jina langu ambalo nilipewa na wazazi wangu. Kwa sio nickname au ni jina la kisanii, hapana. Bruce ni jina langu. Yo Africa nili add. Nilipewa pia na Dion hilo jina kwa sababu nilikuwa na afro color, akaniita akasema nikuite Bruce Afro, akasema no. Afro kuna siku nitakuja kubadilisha hairstyle afu itakuwa ime make sense, unajua? Kwa hiyo tuweke Africa. So Bruce ni jina langu, hiyo Bruce Africa niliweka kwa sababu ya my hairstyle and color. Mimi ni African as you can see. Yeah. Hiyo imenisogeza sana. Sio sehemu ndogo, ni sehemu kubwa sana. Ukijaribu kuangalia numbers ambazo nimepata kupitia You, ni numbers ambazo sijawahi kuzipata kabla. Ndio kwa mara ya kwanza. Nyimbo ilifika trending hadi namba 10 nadhani ilifika huko. Na yuko kwenye trending tangia nimeipost na 3 weeks bado haijatoka kwenye trending, umeona. Na Boomplay na karibia milioni 5 streams ndani ya muda mfupi. Ndani ya mwezi nadhani mwezi na siku kadhaa, miezi kadhaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hiyo imevunja rekodi ya maisha yangu ya muziki.
Okay, kwenye TikTok ambako ndiko kuna wafuasi wengi hasa wakina dada, kule impact yake iko vipi?
Noma, like unajua mpaka sasa hivi kuna zinakaribia video challenge 500,000. Okay. Na asilimia kubwa ambao wanafanya hiyo challenge ni peace. Unajua dada zetu wanaishi nayo sana. Unajua ile akipendacho binti nini, wanaume lazima tuishi nacho. Kwa mi uzuri wangu ni kwamba na mashabiki wa kike na wa kiume wote wananikubali, yani that's what I like. Kuna challenge za wanaume na wadada pia ni wengi. Na hii nyimbo yangu ya You naweza nikasema imeenda kwa sababu ya TikTok. TikTok ina mchango mkubwa sana kwenye kupeleka nyimbo yangu mjini. Kwa sababu nilivyoiachia nyimbo sikufanya labda media tour yoyote au investment yoyote kwamba na invest hapa nyimbo iende. No. Mimi nili upload tu, nilikuwa na mwanangu Rapaton akaniambia ile nichagulia kipisi cha kuweka ile Snapchat, you know I like that, akaniambia weka hichi kipisi TikTok. Kikaenda kiasi hicho. Kwa hiyo TikTok ni sehemu ambayo imechangia sana kupeleka nyimbo yangu town. So nawashukuru sana wanadada.
Umesema TikTok imefanya ukaenda mjini sana. Na vipi kuhusiana na followers ambao wameongezeka kwenye TikTok, Instagram na kwenye social media nyingine?
Wanaongezeka, kuna followers sio sawa na mwanzo wakati sijaachia nyimbo. Nilikuwa chini kwenye followers, numbers, hizo streams. Maana kwambia hiyo imevunja record kwenye historia ya muziki wangu. Nimeweza kuongeza watu wengi, mashabiki wengi ambao wanafuatilia muziki wangu. Nimeweza kujuana na producers wengi from outside pia. Na nyimbo yangu kitu ambacho hujajua labda imetrend sana Kenya. Yeah.
Kenya pia. Yeah.
Streams nyingi zinatokea Kenya. Yeah. Kwa hiyo nimeweza kuenda nchi za nje, imevunja mipaka.
Hujapata show yote ya nje au bado?
Kuhusiana na kufanya show nje, sasa hivi nafanya kazi na IM Music ya Country Boy. Kwa hiyo hichi kitu ambacho unajua sio lazima, yani I mean sio kitu kwamba unaamka tu unaenda kufanya show outside. Lazima upange mipango, unaendaje, unafanyaje show, utapataje faida and everything. Kwenda kufanya show inawezekana, lakini unaenda kwa misingi gani? See? Kwa hiyo tuko kwenye mipango hiyo kuanza kufanya shows. Nadhani mpaka sasa hivi hatujafanya show yoyote zaidi ya walinialika Bongo Star Search, nienda nikafanya tu acoustic yangu pale moja. Kwa tangia nimeachia hii nyimbo sijafanya show yoyote. Kwa hiyo tupo kwenye utaratibu wa kufanya shows outside and inside. Followers tu wa kawaida, kunywea maji. So followers wengi kwamba naweza nikasema na followers wengi sana, no. Na bado kila siku naendelea kwa TikTok hapo tu 50,000 nadhani naendelea kusogea.
Kwa mfano TikTok.
Afu Instagram huko 30,000 kidogo tu watu naishi nao na bado kila siku naendelea kuongezeka. Unajua watu wengi hawajui kama mimi ndio nimeimba hiyo nyimbo. Yeah, asilimia kubwa. Kwa hiyo tukaachia video. Video nayo imesaidia pia kuonyesha kwamba this is me. Nikaanza kufanya media tours pia kama hivi pia mtu akiona kama yeah, Bruce from BCS au kutoka kwa CBO something like that. Ndo hapo inakuwa. Kwa hiyo nipo kwenye huu mchakato pia kuendelea kuwafanya watu kujua kwamba this is my song.
Mtu ambaye anakuangalia pengine labda kwa mara ya kwanza anaweza kafikiri labda wewe sio msanii wa Arusha. Kwa jinsi ambavyo unavyofahamu nature ya wasanii wa Arusha, mara nyingi wamekuwa ni watu wa kurap, lakini sio wa kuimba.
Yeah, ni kutokana na watu walivyojiwekea kwamba Arusha ni sehemu ya watu wa hip hop tu, which is not true. Kwamba Arusha kuna watu wanaimba, kuna vipaji vingi sana Arusha. Mmoja wapo ni mimi, as you can see here. So unajua? Yeah, so hizo ni jinsi tu watu walivyojiwekea kwamba Arusha ni hip hop tu. But no.
Nakumbuka kwa kipindi cha nyuma wasanii ambao walikuwa wanaimba hata wanapopanda kwenye stage ilikuwa ni yani wanaonekana kama yani sio type ya Arusha, wengine walikuwa wanapigwa kabisa. Yeah, nakumbuka kipindi hicho. Hii kwako vipi? Ulishawahi kukutana nayo kwa Arusha?
Ni nadhani kwenye mashindano, ilikuwa ni mashindano ya Clouds yale nakumbuka. Kama 2 times. Nilikuwa sipigiwi labda ni, lakini watu walikuwa vipi? Lakini wengine walikuwa wanaelewa, wengine hawaelewi. Kitu cha kawaida ukiangalia na Palikuwa panafanyika mashindano Kilombero, pale wamejaa wahuni wengi nini, wapolo wa kutosha. Zote tena unataka kusikiliza ni hip hop tu, unataka kusikia laini wala nini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu huwa vinatokea, ambazo ni changamoto ndogo ndogo tu kwenye industry.
Idea ya wewe kutoa You itoka wapi?
Mimi ni msanii na mara zote huwa naingia studio na record naandaa nyimbo. Kwa hiyo ni project ambayo niliingia tu studio nika record na sikujua kama itakuwa hivi, kwa sababu na sio project ya kwanza mimi kufanya kama solo artist. Nakumbuka wakati na Chase project nilikuwa nipo chini ya CBO Music, lakini project zangu mimi kama mimi nilikuwa naziachia mimi kama mimi just alone. Kwa hiyo hiyo ilikuwa nyimbo ya tatu nadhani. Baada ya In Love niliachia mwezi wa 8, alafu mwezi wa 10 nikaachia Falling Down, mwezi wa 12 ndio nikaachia hiyo. So nilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo ni yani utaratibu wangu kuachia nyimbo, yeah.
Watu wengi hata ukiwasikia wakiwa wanaimba, wengi hawaifahamu kwa You, wanaifahamu kama Nikuone hivi. Wewe unahisi kwa nini?
Ni kutokana na clip ambayo nilikaa Insta, I mean TikTok. Inaanza pale nikuone, ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat pale. So wenyewe wakaichukulia pale nikuone, lakini lengo kubwa like title ya nyimbo ni I miss you, like it's me, to miss somebody, unajua. Lakini nikasema nyimbo nikiita I miss you itakuwa imekaa kawaida. I'm missing you, naona kama kuna kitu kina nikaona niite you, yeah. Au sikuwa hata na wazo kama niite nyimbo nikuone. No, mimi nilikuja na idea yangu kama nyimbo naita You, na kipisi nilichoweka TikTok kilianzia pale kwenye nikuone, kwa watu wakachukulia hapo hivi kwamba watu wengine akiwa na request huko ananiambia nipige nyimbo ya Bruce inaitwa Nikuone, au mwingine ananiambia ah, Bruce nimesikia nyimbo yako Nikuone nzuri sana. Naishi nao tu kwa sababu ni kitu kile kile tu, yeah. Wasanii wapo ambao walikuja tufanye remix na kitu ambacho sio kibaya, lakini mimi kwa huu muda sikuwa na mpango wa kufanya remix.
Wasanii wangapi?
Hiyo tuweke kapuni kwanza.
Wazee wa remix.
Hiyo tuweke kapuni kwanza. Like
Lakini ni wasanii wakubwa kabisa.
remix ina kitu kimoja. Remix inaua nyimbo au inakuza nyimbo. Kwa vitu viwili hapo. Remix unaweza kufanya remix ukashine mtu ambaye umefanya naye remix, so which is not bad. Hata kuna kiasi fulani utapata kitu fulani kutokea kwa pale. Hata hivyo tu kwenye utaratibu wa kufanya remix ambao unaweza kuwa ni hapa hapa Tanzania au Kenya. Po na wasanii wakubwa wana appreciate kwamba kitu ambacho nimependa, sio kwamba nimesema labda ah, my brother nataka watembelee upepo. No. Like hiyo ni opportunity kubwa kwangu, unajua. Nikishafanya labda tuseme mfano nifanye na msanii gani mkubwa, labda tuseme Jay Melody nikafanya naye remix, au Marioo au Kusah nikafanya naye remix. Kuna Kusah na mashabiki wake wengi. Kuna watu yani mashabiki wa Kusah watanijulia mimi kupitia Kusah. Umeona? Kwa hiyo ni kitu fulani kikubwa sana ambacho naki appreciate, lakini kwa muda ule ambao alikuwa ananicheck tufanye remix, niliona hamna haja ya kufanya remix kwa sababu nyimbo ilikuwa inatembea yenyewe kwanza. Elewa, yeah. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutaangalia mpango wa kufanya remix. Yeah, naweza ikawa hivi karibuni, lakini ilikuwa ni mpango wa kuachia next project hivi karibuni, mwezi wa pili mwishoni hapa, mwezi wa tatu mwanzoni. Yeah.
Kuna wasanii wengine ambao yani walishawahi kukupigia simu, umekutana nao wakubwa, waka appreciate kile ambacho umekifanya, na ni wakina nani?
Wasanii ni wengi, nakumbuka nilivyoenda kwenye, ilikuwa ni launching ya album ya Marioo. Nilikutana na wasanii wengi sana wana appreciate kama oh, kazi nzuri, endelea kufanya hivyo, na ni wasanii wakubwa unajua.
Kama nani?
Tusiwataje. Unajua anaweza kuwa asipende, unajua kwamba ucheli do ucheli vipi, mbona kama namna gani vipi. Kwa mimi na nawaheshimu bana my brothers, nilipenda sana mlichokifanya na inanipa moyo sana kufanya kitu ambacho naendelea kukifanya for now. Love you guys. Kuhusiana na BSS, BSS naweza nikasema ni moja kati ya platform ambayo imenifanya mimi kuwa hapa sasa hivi. Kwa sababu BSS wanakupa platform, alafu wewe ndo unaitumia hiyo platform. Either uitumie vizuri uende mbele au ukae nayo ndani. Unajua?
Kwa platform ambayo alinipa Bongo Star Search, namshukuru Mungu nimeweza kuitumia vizuri kwa sababu hiyo season 11, baada ya kumaliza season 11 nilianza kufanya kazi na Christian Bella kwenye lebo yake ya CBO Music. Tukafanya project mbili, Mariana na Teamo, ambazo pia zilinisogeza, unajua. Baada ya hapo nikawa nafanya mwenyewe hizo project. Baada ya hapo I think tukaitwa tena All the Stars ya mwaka huu, ambako hiyo I didn't make it kufanikiwa kuendelea pia. Ilikuwa bado
Na ulipigwa chini.
Hakupigwa chini muhimu kwa sababu mshindi ni mmoja. Mshindi ni mmoja na ilitokea tu like, nadhani ni mimi nashukuru kwa kila jambo ambalo lilitokea. Naweza kusema labda ningeendelea kuwepo kwenye mashindano nisingeweza kufanya hichi kitu ambacho nimekifanya sasa hivi. Ndio. Alafu pia pale nilikuwa najifunza vitu vingi sana. Comments za majudges zilikuwa zinanijenga zaidi. Kwa sisemi kwamba ni kitu labda walinifanyia vibaya kunitoa nini and I'm so talented kama unavyoona, no. Ni sehemu ambayo nilikuwa najifunza na ikawa ni sehemu moja wapo kunifanya mimi niendelee kufanya kazi kwa hasira zaidi. Na nikaweza kufanya hii U na Mungu akaibariki na tukawa imeenda kivu. Na wali appreciate kwa sababu kwenye finali yao ya Bongo Star Search this year mimi niliitwa pia kwenda kuperform, na si kuitwa tu kawaida tu kama kijana wetu au vipi, you know. Ilikuwa na uzito fulani, ikapewa pale VVIP kijana nini. Si na sikuimba free, they paid me na walinilipa, sikuenda kufanya show free.
Piga upepo.
Umeona, kwa ni thamani, walijaribu kuonyesha pia kuna thamani pia katika hilo. Kushinda BSS au kuto kushinda BSS sio kwamba ndo unajua mziki au ndo hujui mziki. No. Alafu pia Bongo Star Search ni sehemu ya kushinda mioyo ya watu ambao watakusupport wewe baada ya mashindano. Na ndicho kitu ambacho nilikuwa napambania sana.
Au kitu ambacho
Neno la kumalizia nikwambia like mashabiki zangu nawapenda sana ambao mmekuwa mkinisupport tangia chini mpaka sasa hivi. Ningependa muendelee kunisupport kwa sababu vitu vinavyokuja this year, me and my winning team I Am Music watakaa.
Sawa.
Imenifika kwako, inanibidi niseme, ndipo nipone. Yeah, pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka video calls hata muda ukipata, nitafurahi nikikuona mwana dada. Chi, we out.
Upo tayari kusainiwa WCB kama endapo itatokea hiyo nafasi?
Yeah, sasa hivi nipo I Am Music ya Country Boy na ni sehemu pia ambako tunafanya business. Nadhani mkataba wangu ukiisha I Am Music, nikihitajika Wasafi, mimi ni nani nikatae kuitwa Wasafi? Kwa sababu lengo ni lile moja tu, biashara, upate wapate, tusogeze mbele. Hiyo ndo jambo la muhimu sana. So for now nafanya kazi na I Am Music as management. So yeah.
Lakini unatamani ungepata shavu WCB ingekuwa poa pia.
Afu sijawahi kufikiria sana hilo swala. Kuwa signed kwenye lebo kubwa nini ni kitu ambacho kila msanii ana wish, lakini ukiikia sana maanani, utaweka akili sana kwamba nafanya mziki nisainiwe, na usiposainiwa pale utavunjika moyo. Kwa mi kitu ambacho nafanya huwa nafanya mziki wangu uendelee kwenda hivyo, na wanaona huwezi jua lolote linaweza likatokea huko mbeleni au vitu vingine kama hivyo. Yeah, so kitu kizuri tu sasa hivi ni nadhani kuendelea kufanya kazi, ziendelee kusogea kwenye mziki na kitu ambacho nakifanya. Natamani siku moja kama nilivyokuambia ni perform kwenye hizi jukwaa kubwa. Rayvanny ali perform, unajua? Nilifurahi. Pia Diamond pia huwa ana perform pia, kuperform outside huko. Wapo wasanii wengi kina Harmonize wanaenda kufanya shows outside. Wasanii wengi and like lot of them. Na kuna tofauti na kuperform tu nje, kuna humu ndani kuna wasanii ambao Wana mioyo ya kusaidia wasanii wengine kama unavyomuona Country Boy over there anasaidia vipaji vingi. Natamani kuwa msanii ambaye naweza nikaja baadaye nikasimamia na mimi nikaweza kusaidia wasanii wenzangu, unajua pia hata Christian Bella alivyofanya pia, unaelewa. So wako wasanii wengi sana ambao natamani kufanya vitu ambavyo wanafanya, lakini kwa njia yangu mimi. Yeah.
Okay,
Country Boy ni Mnyamwezi. Ukiingia ya music unakuwa Mnyamwezi pia. Unyamwezi imeanza kitambo sana. Ah, tena kabisa. Vipi bwana, namna gani pale?
Mimi naenda kama Robert on Fire on Flix. Kijana wangu bila mia toboy huyo. Akizingua tu ndio hivyo. Lakini mimi nashukuru sana nilipata chance ya kumshauri jambo ambalo alihisi kwamba labda ningefanya fresh ngoma yake iende kile kipande cha TikTok kile, maana yake alikuwa anaangalia sehemu gani ili ngoma yake iende, labda ita trend itafanya nini. Kwa hiyo mimi ndo nikamwambia wa chagua hii sehemu hii engo ya watoto wazuri kama Cars, unajua watoto wazuri lazima tujisnap. Na hatimaye tumebeti, tumeshinda peso.
Ilikuwa kipande gani hicho mzee baba?
Ya ile nikuone ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat. Hapa. Nitumie video zako za Snapchat. You know I like that. Nimekumisi sana. Hapo tu wasija kachukua nyota yangu. Simba sana.
Yo, what's good, my people? It's your boy, Bad Boy Bruce Africa, alongside with my team, the music for life, man.
Yeah.
Yeah, man.
Wagwan, I'm Sivan, it's your boy. Wow.
Oh yeah.
I miss you, baby. Yeah. Nakumisi vibaya, baby.
Feeling then nimekumisi mpaka basi.
Da, Rebaton. Fuck basi.
Hebu cheki mwenzako stuli klasi.
Classy.
Moyo uende kasi, ongeza wasi.
Yeah.
Yako nafasi siwezi kusema basi my baby.
Basi.
I know that you're far away, but I don't wish I could have seen you for one day. I miss you from Monday till on the Sunday.
Yeah.
Ikishindikana.
My angel, my queen. Unachotaka mimi sikatai.